Mnaweza mkaenda.
Sawa mkuu.
Mjomba, umeniletea wa mabinti tuwakabidhi hii kazi. Unawaamini?
Mjomba, mpaka unawaona hapo ujue nimewaamini.
Unajua kazi hii ni ngumu. Inahitajika watu wapatikane waelevu. Ila kwa kuwa mjomba umesema, haina shida, wacha wakaifanye.
Sawa mjomba. Ila mjomba, siku ya leo mbona sielewi? Yaani naona imenikalia vibaya sana.
Kwa nini mjomba?
Mbele yangu naona umauti.
Ondoa shaka mjomba. Kati yetu sisi hakuna yoyote wa kutusumbua, kwa sababu tuna nguvu, tunajiamini. Hivyo basi, hayo ni mawazo tu unayoyafikiria, ila hakuna chochote kitakachokukuta. Ondoa wasiwasi mjomba, kwa sababu tuna nguvu, tunajiamini. Nadhani unanielewa mjomba.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Kuwa na amani.
Sawa.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu.
Oya. Niambie. Mwanangu mtandao unasumbua kinoma. Oya, ni hivi kidogo.
Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu
Mtandao unasumbua kinoma mwanangu.
Oya, jue.
tumegeuza
Oa.
Mimi nataka niingie ndani, naona hisi kama usingizi.
Unaenda kulala?
Hamna, nataka kuna vitu nivimalizie.
Ah, baridi basi mimi nipo hapa nje kidogo.
Poa, usijali.
Poa poa.
kesho, mnalopanga leo ule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefuchefu, meshindwa kuvumilia haya ya dunia yamezidi maumivu. Najiuliza ni
Wewe
We nani?
umenisahau?
We nani?
Umenisahau?
Hapana, sikumbuki.
Kwa sasa huwezi kunijua. Utaenda kunijua kwenye ulimwengu wetu.
hao hae hae ao ao oh.
Watu bwana. Yaani mnaingia ndani, mnaacha simu nje. Mkiibiwa mnasema wao tumeibiwa. We jiwe. Jiwe.
Oya, vipi wewe? Jamaa sasa alikuwa hapo nje hapo.
Siko hapo nje iko wapi nakuta simu tu hapo.
Oya, mimi tangu nilivyoingia muda ule jua nilimwacha hapa nje. Na mimi usingizi ulinipitia. Kwa hiyo na mama umekuta simu mtu hujamkuta.
Eh. Makubwa. Basi atakuwa uani.
Labda tumchekishie, anaweza kaa yupo karibu.
Mimi naingia ndani bwana, atakuwa yuko uani.
Kwa muhimu wale bwana niangalie jikoni kama nani kuna kitu nini kama vipi niko.
Unaomwamini leo anakuli.
Dada, habari za hapa?
Nzuri, sijui uko kwenu.
Kwetu ni salama, ila sio sana.
Sio sana.
Ndiyo.
Kwa nini?
Tuna changamoto kidogo imetutokea.
Changamoto gani hiyo?
Kwa asubuhi ya leo tuliamka salama, tukatoka nje kwa pamoja, tukawa tunapiga piga mswaki pale. Sasa kipindi tunapiga mswaki, sio wengine tukaingia ndani. Sasa baadaye, baada ya kutoka nje tena, tukaa hatumuoni mwenzetu. Tukajua pengine ameza akaa kaingia uani. Tumeweza kukaa. Hivi sasa ninavyokuambia, Toka asubuhi hatujaweza kumuona. Na ndio maana tumekuja kwako, pengine atakuwa pengine kaja huku.
Mmegombana?
Hatujagombana.
Kwa hiyo ameondoka tu, ameondoka, amepotea potea. Ninyi ameondoka tu.
Na tofauti na hapo vitu vyake vyote vipo, simu, kila kitu vipo pale.
Kwa kweli mimi tangu siku ile sijaonana naye tena. Na hapa kwangu hajaja. Na hivi unavyoniambia ametoweka pasipo nyinyi kujua, hakuna ugomvi, bila tatizo lolote, unanishangaza.
Ni hivyo dada.
Labda ngoja niwaulize swali. Mlivyokuja hapa, mlifika kwa wazee wa mji huu?
Kwa wazee kivipi yani labda?
Unavyosikia mji wa watu, ina maana una watu wanaomiliki huu mji.
Tofauti na wenyekiti na nani?
Tofauti na mwenyekiti, sijui mjumbe, sijui nani nani, ila kuna mtu, kuna mchawi wa kulungwa wapo kwenye huu mji wa watu. Kuna mchawi huyo ni gwiji. Kwa hiyo si mlifika kwa huyo mzee?
So ninachokumbuka sisi baada ya kuingia kwenye mji huu tuliweza kupita kwenye ngazi za uongozi, tuliona balozi pale tulipofikia na tukaenda kwa mwenyekiti. Ndicho ninachoamini. Sasa sijajua unaposema kwamba wachawi imekaaje hiyo dada? Kidogo mimi naona kama sielewelewi.
Hilo ndo tatizo. Yaani huyo gwiji ninakwambia, huyo ndo ameushika huu mji. Yaani unapozungumzia mji wa watu, yaani huyo ndo mtu mwenyewe akiwa na mjukuu wake, akiwa na mpwa wake. Ana wapwa zake wawili. Huyo ni Kigagula. Na hivi unavyoniambia kwamba amepotea na hamjafika kwa yule mzee, basi jua ya kwamba ndugu yenu sio kwamba amepotea kama ambavyo mnafikiria nyinyi. Yule ni msukule wa mzee Gambe kwa sasa.
Samahani dada, umesema huyo mzee anaitwa Mzee Gambe. Iko hivi dada, huyo mzee unayemtaja ni mzee ambaye ana mpwa wake mmoja ana biongo. Sasa yule mpwa wake yule, kuna siku moja tulikutana njiani, sisi tulikuwa hatujui, tukaanza kumtania utani tu, utani utani, tukaachana naye. Siku ya pili yake wakakutana na ndugu yetu huyu, akaanza kumtania tania, kumtania tania, akamfanya kumgeuza kuwa bubu. Hivyo unavyomuona sio mzima, ni bubu.
Bubu
Ndio.
ameanza lini kuwa bubu wakati amekuja hapa anaongea?
Ndio hivyo kama nilivyokuambia kwamba baada ya kumtania yule nani mwenye kibiongo yule, ndio akamfanya hivyo.
Sasa hilo ndio tatizo. Yaani katika matatizo unayojua duniani hapa chini ya jua, hilo ni tatizo kubwa mlolifanya. Huyo mnomsema huyo mwenye sijui ana kinundu yule ni mpwa wake na mzee Gambe. Na yule haguswi, yule hataniwi yule. Yaani unapokutana naye we mpishie mbali.
Bado haikuishia hapo. Tuliweza kuchukua hatua ya kwenda kumuomba msamaha yule mzee. Tuliweza kukiri kwamba mzee, tumekosea vijana wako, utusamee. Ile alichotueleza yeye kwamba nendeni mkamuombe msamaha yule ambaye mmemkosea. Bado tuliweza kumfuata yule mpwa wake. Dada, huwezi amini, tuliomba msamaha, hajaweza kutusikiliza hata kidogo. Hivi ninavyokuambia, matatizo ndo yanazidi. Mpaka sasa ile nyumba ambayo tulikuwa tumepanga tumekimbia.
Poleni sana. Poleni sana, yule mzee mimi ndo namfahamu. Hamwezi mkaishi kwa amani hata mara moja. Pole sana ndugu yangu. Lakini mimi niwatoe hofu. Mimi nitafanya uchunguzi. Kama kweli huyu ndugu yenu huyu yupo kweli kwa Gambe, na huyu bubu amepatiwa na yule mpwa wake Gambe, kuweni na amani, kila kitu kitaisha. Huu mji wa watu ni mdogo sana. Tena ni mdogo, ni mdogo sana kama mbegu ya mchicha. Kwa hiyo kwenye hilo msiwe na shaka. Kwa kuwa tangu mlipofika mimi ndo nimewapokea na nimewaahidi kuwasaidia, basi nitawasaidia hata kwenye hili. Lakini vinginevyo hamuwezi kutoka. Sawa?
Basi dada, tunakuomba sana, kwa sababu kwa huku naweza nikasema wewe ndio mwenyeji wetu. Nadhani ndio maana ulivyosema unakaa Chamanzi, mwenyewe nikafurahi, nikaona kabisa nimempata wa nyumbani. Kwa hiyo tunakuomba, kwa maana yule mzee alituambia maneno makali sana. Imefika wakati amesema kwamba hapa hatoki mtu. Yaani kusema kweli sijui nieleze nini. Alitutisha sana yule mzee. Kwa hiyo tunakuomba chonde chonde.
Kwa yule mzee.
Sasa mtu wa mwisho ambao tunamhitaji mwenye msaada ni wewe peke yako.
Msiwe na shaka. Kuweni na amani, yani kuanzia leo kuleni chakula, kunyweni maji. Ila tu msitafute tena lingine la kumdhihaki yule kiumbe.
Basi sawa.
Mimi nitawapambania sasa, tusiongee sana. Ngoja mimi niingie ndani hapo niwatengenezee chai hapo. Mchambelo.
Sawa dada, tunashukuru sana.
Haya.
Nataka maji huyo.
Oh, oh, oh. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Washirika wangu,
Ndiyo mkuu.
Ndio mkuu.
kikao cha jana hakijanifurahisha kabisa. Kwa nini naita vikao halafu wengine hawahudhurii?
Sio wenyewe hatujui mkuu, au alipatwa na dharura.
Sasa basi, inatakiwa muende kwa kila mmoja mkamwambie, na pia watambue kwamba sisi wachawi tuna kanuni zetu.
Sawa sawa.
Mshirika asipofika kwenye kikao, adhabu yake ni lazima alete kidole cha mwisho cha mtoto mchanga. Gesa,
Ndiyo mkuu.
zamu yako ya kutoa kafara ni wiki ijayo. Umejiandaaje kwa hilo?
Kwa swala la kafara mkuu, nimejiandaa vizuri. Na binamu zangu wawili pale wamekaa kiasarasara tu, mmoja anachoma miogo. Kwa hiyo nitatoa dabo ili wiki ijayo ikifika nisihusike kabisa kwa swala la kutoa kafara mkuu.
Safi sana. Nawe Sizonje, zamu yako ya kutoa kafara ni kesho. Umejipangaje kwa hilo?
Mkuu, kwa hilo sijajiandaa bado kutoa sadaka.
Unajua Sizonje, kila inapofikia wakati wa wewe kutoa kafara, Bla bla zimekuwa nyingi, lakini ni mwepesi wa kushiriki nyama za wenzio wanaotoa sadaka, na ndio maana umenenepeana hovyo kwa ajili ya kula za nyama za watu, ila za kwako kuliwa kila ikifika zamu yako ni bla bla. Sasa basi, awamu hii usipoleta sadaka tunakutoa wewe. Unasemaje hapo Gesa?
Hiyo amekaa vizuri sana mkuu, maana amenona, amejaziana sana, amekaa kiasarasara kwa sababu sadaka hataki kutoa. Tunaweza tukamtoa yeye mwenyewe mwenye mkuu.
Na jinsi ulivyonona,
Anafaa.
ukileta masiala tunakutoa. Na ulivyonona, nyama yako ilivyokuwa tamu kabla hatujaikaanga jikoni, mimi nitahakikisha washirika wote wananiachia mapaja.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha.